Sasa kabisa.
Ndio bana.
Watu wamepangwa kazi.
Huyo mtu yake na tunafika.
Na hatupunguzi, sijui ni stress tuko naye. Unajua hata unaweza nini.
Mimi naitwa Vincent Kiprono Cherutich, Sub County Police Commander, Kakamega Central, na niko na machache ya kueleza mchana huu wa leo. Nafikiri nyote kama wakaaji wa Kakamega Town, nafikiri mmekuwa mkipata habari kwamba of late tumekuwa na robberies mingi ambayo si mingi vile ambaye naweza sema ni mingi, but robberies zile zimekuwa Kakamega for the last like 10 days, imekuwa ikihusiana na watu ya bodaboda. So kati ya tarehe 1 mpaka wa leo tumekuwa na incidences tatu. Tumekuwa na moja ambayo ilikuwa tarehe 7. Tarehe 7 iko mtu wa bodaboda amekuwa hired kutoka hapa town na 1 billion passenger ampeleke mahali inaitwa Duka Moja past Lubao. So the gentleman alimbeba jamaa usiku ya tarehe 7, akifika karibu Duka Moja past Lubao akakuta mahali alikuwa anashukisha huyu jamaa, akapata watu wawili wakamvamia, lakini kwa bahati nzuri alisaidiwa na members of the public ambao hawakuwa wamelala baada ya kupatikana kama amekatakatwa, lakini kwa bahati nzuri pikipiki haikuenda. Huyo jamaa OCS wa Kakamega Central aliitwa akaenda akachukua jamaa na akamleta hospitali akiwa kwa hali afadhali. He was in a stable condition. So far anaendelea vizuri. Nafikiri will be out of hospital soon. Baadaye tarehe 12, tarehe 12, that was on Wednesday, yeah? Tarehe 12 mwendo wa saa 5:40 usiku kulikuwa na jamaa anaitwa Alex Chakongo ambaye alikuja kwa station hii ya Kakamega akaripoti kwamba amenyang'anywa pikipiki. Alikuwa anabeba abiria moja akielekea njia ya Shishiro. Akifika iko depression mahali inaitwa Muyukwe, kulikuwa na bodaboda mwingine nyuma akiwa na amebeba 1 billion passenger pia akimfuata. So wakati alikaribia hiyo depression inaitwa Muyukwe, yule mtu wa bodaboda alikimbiza pikipiki akatokezea pande yake ya kulia kama ana overtake, na ule abiria alikuwa amebebwa akachomoa panga akakata jamaa. Kwa bahati mzuri ikapata helmet, akarudia ya pili akampata on the upper limbs, kwa mdomo, sehemu ambayo haijafunikwa na helmet. Akapata kujeruhiwa kidogo, akakatwa kwa upper lips na akajeruhiwa kidogo. Katika hiyo harakati aliweza kuruka, na pia yule abiria alikuwa amembeba akaruka, na wale wa jamaa mmoja alishuka na wakaendesha pikipiki wakirudi na nyuma. Jamaa aliweza kungojea pikipiki na akapata msamaria mema ikamlete mpaka Kakamega Police Station, akamake report. Na kwa uzuri ni kwamba hii pikipiki yake ilikuwa na tracker, na wakati iliulizwa kwa ile kampuni ambayo imemuuzia ikatuwezesha kusema kwamba pikipiki inaelekea upande ya Mudete. So immediately OCS na askari wakatoka wakiwa na bodaboda wa usiku sako, wakaondoka mara moja, wakafuata wakiongozwa na hiyo tracker wakielekea njia ya Vihiga. So baada ya muda waliona kama tracker, pikipiki tena haisongi, imesimama, na wakafika area moja ambaye ni residential pale Mudete, iko mahali imejengwa inakaa kama ni village, lakini imejengwa manyumba ambayo zinakodeshwa. So kufika hapo wakaona tracker inaonyesha kwamba imetoka pikipiki imetoka off road kilomita 1 from the highway. Wakaingia ndani Pale ndani baada ya kilomita 1 wakapata manyumba ambayo zimejengwa, ikaonyesha pia iko within hiyo area ya hiyo manyumba ambayo imejengwa. So waliingia pale na kufika kwa zile manyumba wakajaribu kuamsha mpangaji ambaye aliamka na akaulizwa, tunatafuta pikipiki na inaonyesha iko area hii. Katika ile harakati yule mpangaji akaonyeshwa nyumba moja na akajaribu kusema kwamba mwenye nyumba hayuko, ameenda Nairobi na funguo hakuna. Lakini baada ya kuongeleshwa kidogo alikubali kuamsha vijana wawili ambao walikuwa wamekodesha nyumba moja, na akakiri kwamba hawa vijana ndio wamekodesha hizo nyumba mbili na hiyo moja ni store yao. So wakati walielezwa wafungue, vijana walikataa, ikabidi polisi wafunje kwa sababu tracker ilikuwa inaonyesha kwamba pikipiki iko ndani. Baada ya kufunjwa kwa ile mlango, ndani ilipatikana pikipiki tatu miongoni mwa ile moja. So ile pikipiki mbili zingine zilipatikana ndani na ile moja ambayo ilikuwa imeibiwa. Na pia wakapata number plate ambayo ilikuwa haina pikipiki yote pale ndani. So baada ya hapo walizitoa hizo pikipiki na wakaziweka kwa gari. Kidogo niwapee majina hiyo hao vijana ambao waliweza kupatikana. Yule ambaye alisema yeye ni mwenye caretaker anaitwa Alex Fudanga. Alex Fudanga ako na miaka 30, ni Mluya, na baadaye tumekuja kugundua kwamba Alex ni mwenye manyumba. Ni kijana ambaye amejenga zile manyumba na yeye ndio amekodesha. Wale ambao walikuwa wamekodesha ile nyumba ambayo wanaita store ni mmoja anaitwa Brian Kiharu ambaye ni Mluya pia, ako na miaka 25, na wa pili anaitwa Laido Kisambu ambaye ako na miaka 26. Wote walishikwa, na pia sababu landlord ambaye alijifanya kuwa ni caretaker hakupeana information vizuri mwanzo, ilibidi ashikwe kwa sababu ilionekana kwamba ako na neno fiche ambaye hangetuelezea mwanzo kwamba hiyo nyumba ni ya fulani, but akadanganya kwamba mwenye nyumba alikuwa ameenda Nairobi, na baadaye kugunduliwa ni kwamba ilikuwa store ya wale vijana, so ambaye wakiiba pikipiki wanaenda wanaweka pale. So vijana hao watatu walishikwa hiyo usiku na wakaletwa moja kwa moja mpaka Kakamega Police Station na wakawekwa ndani. Pale ndani pia nilisema pikipiki zilipatikana mbili, ambaye moja ni KWFT 167B, ni aina ya TVS 125 blue in color. Narudia, hiyo pikipiki ya kwanza ni KWFT 167B, TVS 125 blue in color. Ya pili ni KWGC 318K TVS 150 blue in color. Ile number plate ambayo ilipatikana bila pikipiki ni KMGQ 606Q. KMGQ 606Q. The stolen motorbike ile ilikuwa imeibiwa ni KMFQ 735P. The stolen motorbike was KMGQ, no, KMFQ 735P. Zote zilipatikana na as we speak zote ziko Kakamega Police Station yard, na vijana watapelekwa kotini Jumatatu tarehe 16 ndio watakuwa arraigned in court to plead to the charges. Na pia tunatarajia kwamba Tukiendelea mbele tunaweza saidika kujua zile mapikipiki zingine ambayo wamekuwa wakiiba na wamekuwa wakipeleka wapi, sababu tunaona kama ni syndicate ambaye lazima iko mtu ambaye anauziwa. So uchunguzi inaendelea na hopefully by Jumatatu kuendelea mbele tutakuwa tumepata habari zaidi ya kutuweza kujua haswa haya pikipiki zinaibiwa huwa zinapelekwa wapi. Nikisema tu ya mwisho, tarehe 11 niliongea na watu ya bodaboda pale Chill Park ambaye ni all chairman CBD, bodaboda chairman CBD pale Chill Park Masinde Muliro Gardens. Niliongea na wao kwa masaa mawili na tukaongea sana sana kuhusu mambo ya uvunjaji wa sheria ambayo inahusu watu ya bodaboda sana sana. Tumeona kwamba mara nyingi kukiwa na kanisa imevunjwa maduka, unakuta yale vifaa ambayo yanatumika ni kubwa kubebwa na mkono tupu, ama inaweza onekana rahisi kibebwa na mtu bila kuwa na bodaboda ama tuktuk. Tukaona ile vifaa ambayo inafunja hizi manyumba ni kubwa kubwa, ambaye kwa mtu binafsi inabidi abebe na bodaboda ama tuktuk. So nikawahimiza wajaribu kujiepusha na kuhusika na wahalifu, kuwabeba, watekeleze uhalifu na baadaye kusaidia kubeba yale ambayo yameibiwa, kwa sababu pia wao wanakuwa baadaye atakipatikana akistakiwa, wajue kwamba hawa other than kwa kuiba huwa wanakuwa tunasema wamekuwa handlers of stolen property, ama wame aid ama kuabet crime. Katika hiyo harakati tuliona masaa ya kuibiwa watu ama kufanya mambo ya uwizi ina range kuanzia saa 5 mpaka saa 10 asubuhi. Kwa hivyo tukaelewana na wao vizuri, ambaye nashukuru pia umekuja hapa ndio iwafikie wale ambao hawajasikia kwamba pikipiki itakuwa inatembea kuanzia saa 11 asubuhi na kufunga kazi saa 4 usiku. Isipokuwa kuko na wale ambao wanajiita usiku sako ambao bado tutaongea na wao. Ikiwa haya maneno hayatakwisha ambayo yanahusu bodaboda, tumewaruhusu wao pia, wakati wale wa mchana wakiondoka, watu wa usiku sako waendelee kuanzia saa 4 mpaka saa 10 asubuhi. Wakiondoka wale wengine wanaingia. Lakini so far tunataka kukaa tukiangalia vile mambo ya uwizi itaendelea. Ikizidi tutawaongelesha watu wa usiku sako, itabidi waache kufanya hiyo masaa. Tujaribu kuangalia vile kutaenda, kama area itakaa vizuri, kwa sababu iko mapikipiki ambayo haifanyi usiku na inarudi kufanya na wale wa usiku sako, na hawa ndio wanafanya uwizi. Ya muhimu tena zaidi ni kwamba tumeona iko pikipiki ambayo haina number plate, tunaita numberless. Pia tunawaonya wale ambao wako na hizo mapikipiki ambayo ikifika usiku wanatoa namba na wanaingia town na wanabeba watu. Pia raia wachungane, asibebwe na pikipiki ambayo haina number plate. So lastly, kwa mambo ya security ambayo tuliona ni mzuri tukielewana bodaboda, tumesema kila chairman ya stage within the CBD kutakuwa na number plate ambaye itakuwa na namba na rangi fulani ambaye itaonyesha hii pikipiki ni ya Khetias stage, hii ni ya Signature stage. Na wao pia wachukue majina, namba ya simu ya wale ambao wako chini yao, na hivyo tutaweza kudhibiti wale ambao wanaingia town na si wenyeji wa huku, ama ni wale wanakuja kwa kufanya ujambazi. Nashukuru.